Sisi ni PMM Group of Company. Katika Group of Company tunadili na Tabora Carbon Credit Harvest and Purchasing Program. Lakini ndani ya Tabora Carbon Credit tuna value chain activities kwa ajili ya kuweza kuattain hilo lengo. Mojawapo ni beekeeping. Tuna mizinga 3,000 iko Sikonge kwenye msitu wa Nyahua ambayo ndio tunazalisha asali. Lakini pia tuna support vikundi ambavyo vipo katika vijiji vinavyozunguka ile mizinga. Kwa hiyo mizinga yetu sisi ni pure miombo kwa sababu mule msitu wa Nyahua 80% ya miti ambayo ipo mle ni miombo. Lakini pia tumenunua kiwanja Sikonge. Tuna kiwanja ambacho tunataka kujenga kiwanda cha kuchakata asali.
Bado nasubiri kuona namna tutakavyojaribu kunadi asali inayotokana na miombo.
Miombo, ndio.
Moja ni kwa sababu
Ndio.
tuna eneo kubwa sana la miombo,
Ndio.
na kwa maana hiyo hata researchers wazuri wanaweza wakatuambia maua yanayotokana na miombo as opposed na maua mengine, tuone kama kuna tofauti gani.
Mengine, ndio. Tofauti yake
Tukienda maabara tuangalie asali ya 100% tumeitoa porini
ni ya miombo.
miombo na asali 100% kutoka kwenye miti mingine, tuone.
Mingine. Sawa sawa.
Lakini naamini kabisa there is a big difference, ila bado hatuja.
Of course sio yote ni miombo, ndio maana nikasema about 80%, kwa sababu kipindi kile ambacho nyuki wanazalisha asali unakuta miombo ndio ina maua mengi, ndio maana tukasema at least ni 80%, lakini it's not about kwamba 100% ni miombo. Hapana. Hapana, lakini pia nature ya mizinga tulipoiweka pale nani Nyahua, ile nature ya miti ambayo iko pale.
Lakini kimoja ambacho kitabaki ni fact ni ile tu kwamba kwa sababu hiyo hiyo unayosema ubora wa nyuki hii unachangiwa na miombo, na hako kanako baki ndio aina hizo nyingine za miti ambayo kidogo.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Aina nyingine ya miti, ni kweli. Sawa sawa.
Kwa bado kuna haja tu tuone. Haya, Sikonge nilikuja wakati fulani hivi nataka kujua, walinipeleka kwenye kituo kimoja cha vijana porini kabisa hivi, nikakuta vijana kule wamejenga mabanda yao pale, wanaishi huko, lakini walikuwa wamejikita kwenye ufugaji wa nyuki.
Ndio. Ndio.
Na nakumbuka niliwapelekea sijui kwa TV or something.
Ndio.
Kasema msikae porini huko, mwisho mtasema hakuna maana. Baadaye nikazua kesi, hakuna umeme. Sasa ikabidi sasa mwambieni mkuu wa wilaya bwana awatafutie generator.
Sawa sawa.
Asema tunayo lakini ndogo.
Sawa sawa.
Kaambia kwani TV unataka nguvu ya kiasi gani? Kidogo tu.
Sawa sawa.
Lakini sina kama kale ka kikundi kaliendelea, maana ilishakuwa ni kijiji kabisa.
Kwa kule nani kule Nyahua kuna vikundi sasa hivi 44. Nadhani ni kwa sababu pia barabara inapitika sasa hivi na pia umeme ushafika kwenye zile buffer zone zote, vijiji vina umeme.
44. Inapita maeneo yale. Basi ndio maana. Okay.